Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniuenzikwe chini.
He, dada Jojo, wakati naenda kazini nimekukuta hapa. Sasa hivi narudi bado uko hapa nje. Ina maana ndo ulishinda hapa siku nzima?
Hapana bana. Yaani nishinde nje siku nzima jamani. Nilikuwa humo ndani nimetoka hapa nje sasa hivi.
Aya, mimi narudi zangu kazini hivyo.
Kakaima? Kakaima? We Kakaima jamani, humo ndani toka basi. Umemwona Dishani Kakaima? Huyo ndo Dishani sasa kakangu.
Ama kweli umekuwa Dishani. Ujambo mdogo wangu?
Sijambo kaka Ima, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa. Hongera, nasikia umekuwa daktari.
Ndio, namshukuru Mungu.
Eti Dishani, nimesikia nyie ndo mmefanya uchunguzi au mlipuko wa maji hapa kijijini. Ni kweli?
Ndio, nilishiriki hilo zoezi.
Kakaima hadi raha. Kumbe unaweza ukasoma alafu baadaye ukaja kuokoa kijiji chako mwenyewe.
Hongera mwaya. Ehe. Wewe Salma umemwacha wapi? Maana kuona uko peke yako.
Kwa alivyorudi alikupa mrejesho gani?
Yaani tokea ile siku baba aondoke baada ya kupigiwa simu, hajatulia hata kidogo. Anaonekana ni mtu mwenye mambo mengi na wasiwasi sana.
Kwa nini sasa?
Mimi hata sijui, ila pilika pilika zimekuwa nyingi sana, ukizingatia na kijiji hakijatulia. Inafikia tu watu wanakuwa nakimbilia hadi hapa nyumbani. Baba mwenyewe siku hizi anakuwa anarudi muda umeenda. Mchana hakai ofisini wala nyumbani.
Unajua mimi babako nilishawahi kumshauri angeachana tu na haya mambo ya uongozi kwa sababu ni magumu sana. Lakini yeye anaonekana ni kitu ambacho anakipenda toka udogo wake.
Dada, kumbe upo.
Wewe Zuberi, inakuwaje unaingia kwenye chumba cha binti yako bila hodi?
Mimi nilijua labda atakuwa amelala, kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kumsumbua. Nikasema nipite tu. Lakini kwa sababu mtu na mwanae mpo, basi mimi natoka nawaacha kidogo.
Hebu subiri, tunaweza tukaongea.
Mbona sijaonana na Salma tokea nilipomwacha asubuhi hapa?
Mazito haya sasa.
Toba. Wewe Jojo, wewe si ndio umeniambia hapa Salma kapika haraka haraka ili aiwahi hospitali kabla Dishani hajatoka?
Mwenzangu ndo alivyoniaga hivyo.
Sasa kaenda hospitali gani? Mbona daktari mwenyewe anasema alimwacha hapa toka asubuhi.
Kiukweli sijamuona Salma kabisa. Labda kama kahudumiwa na wauguzi wengine.
Hey, yaani mtoto anachonitafutia mimi ni kufuru. Kwanza amepika ugali hapa hajashiba na bado ameondoka hapa hospitali kwenyewe hajafika, pumbavu zake huyu.
Kakaima hala hala na matusi yako. Subiri kwanza mgeni aondoke alafu ndio yaendeleze haya matusi yako.
Haya jamani, mimi naenda.
Sawa mwa shoga yangu, karibu tena. Kesho Mungu akipenda.
Haya, bye.
Karibu nyumbani hapo ukijisikia tu kuwa huru.
Haya.
Na bye.
Yaani huyu pumbavu zake leo atajua kwa nini niliitwa Emmanuel leo. Yaani sisi tumekaa hapa tunamsubiria yeye. Kwanza akatutia njaa kutwa nzima, alafu bado hata hospitali wenyewe kumbe hajaenda. Sasa leo atajuta hapa pumbavu. Leo nitamtia kelbu ya kifua leo, mimba itamkaa kwenye magoti ile mshenzi huyu.
Mara ya mwisho tuliishia kati mimi na wewe. Ulipigiwa simu ukasema sijui unaenda kumkamata mwizi, sijui imekuwaje imekuwaje.
Dada, kama mambo ni hayo, mimi siwezi kuyazungumzia kwa sababu nakabiliwa na changamoto kubwa ambazo nawaza narudije kwa wananchi. Kijana wangu wa kwanza aliniletea TAKUKURU ofisini, nikapambana nikaizima. Sasa hivi kimekamatwa kikundi cha machafuko kikiwa pamoja na vijana wangu. Basi naambiwa nacho ni kikundi changu. Na haya yote ya kunichafua yanaongozwa na Joe. Sasa napata wapi huo muda wa kukaa chini na kuzungumzia masuala ya ndoa wakati huu wa vita?
Lakini Zuberi, mbona ndoa ya hawa watoto haihitaji hizo hekaheka? Kwa sababu Joe ameshatoa mahari, si ni kuwafungisha tu ndoa ili wakaanze maisha yao?
Nimesema siwezi. Kama kuna mada nyingine ilete, ila kwa haya ya ndoa kwa sasa sihitaji.
Kwa hiyo Zuberi unanipuuzia.
Sijakupuuzia dada, ila hakuna ndoa kwa wakati huu na hakuna sababu ya kuharakisha, kwa sababu huyu hakuna anachokikosa hapa.
Sawa. Kama umeikataa hii ndoa, usije ukanishirikisha kwenye jambo lako lolote, labda liwe la msiba.
Ehe, mwenzetu vipi? Mbona umeturudi hospitali na nyata? Umeza vidonge mnyato?
Kwanza umemwangalia ile tumbo lake? Ona alivyokuwa kubwa.
Ehe, na hilo tumbo vipi mwenzetu? Mbona kama ngoma ya wachawi?
Najisikia vibaya tu.
Usifanye wajinga wewe. Yaani kwamba ukijisikia vibaya ndo unavimba tumbo mwenzetu siku hizi au? Hebu acha tuone umeweka nini. Shenzi. Hii ndo unajisikia vibaya? Eh? Kumbe umeficha vitu humu, si ndio eh? Ngoja tuone kulieka nini? Kakaima. Poti poti ile ameficha tumboni huyu mtoto. Mtume.
Haya, hilo tupoti mwenzetu umetoka nalo wapi? Wewe umeaga unatoka hapa unaenda hospitali. Hospitali haujafika na umesharudi sasa hivi na uturudia na utipoti. Tuambie, hilo utipoti umetoka nalo wapi?
Sasa mbona kama mmenikamia?
Hey, tena tumekukamia kweli kweli Salma. Yaani tumekukamia. Kwa sababu wewe umeshaaga unaenda hospitali na hospitali wewe hujafika na sasa hivi umeturudia na utipoti. Naomba utuambie hilo utipoti umetoka nalo wapi?
Sijafika hospitali, mna uhakika gani jamani?
Wewe usitufanye sisi wajinga. Jisha nikapita hapa amesema hujafika kliniki. Na wewe ulivyotoka hapo umeniambia unamwa yeye. Kakaima, huyu mtoto ukuti kichakula kampelekea mwanaume.
Ya Rabbi. Tena Jojo ndio umenizindua kitu. Kumbe sisi ndio maana tumekula hapa tujashiba. Wewe chakula umekipika Salma, umepakua, umetia kwenye utipoti, umeenda kugawa chakula. Sasa naomba uniambie Salma, mbuzi gani ambaye umejiamini wewe ukapakua chakula ukampelekea ili ale jasho langu? Sema.
Kaka Ima, mimi sijampelekea mtu chakula. Na kama leo hamjashiba, labda mkono wangu tu umeniteleza.
We mtoto wewe, usitufanye sisi wehu. Yaani sisi watu wazima tusishibe robo tatu.
Salma, nitakupasua. Nitakupiga wewe na iko kijusi chako tumboni. Yaani naomba uniambie iko chakula umempelekea nani wewe?
Ah, Kaka Ima.
Hem Jojo, nenda kaniletee mpini wa jembe kwanza ili nimuonyeshe huyu nyau kama mimi natafutaga chakula changu kwa tabu.
Basi Kaka Ima, nasema.
Nyo.
Sema.
Baruti aliniomba nimsaidie kumpelekea mgonjwa wake chakula, maana palikuwa wote ni watoto wa kiume, hawezi kupika.
Haya, wewe ulienda kupeleka chakula kama nani?
Lakini alitusaidiaga kwenye matatizo yetu.
Koma mdudu wa mbaazi wewe, pumbavu mkubwa wewe. Matatizo gani unayoongelea wewe? Yepi matatizo ambayo yalitukuta sisi usiku akayabebea yeye bango kuanzia asubuhi mpaka jua linazama? Yepi? Wewe ulibakwa juzi hapa kwenye makaburi ya Mpelekeni. Sio chakula ulichokibeba wewe leo kukipeleka. Maji ya kukukanda alileta.
Ndio hapo sasa.
Na kuuliza wewe hayawani usiokuwa na aibu wewe. Eh? Hivi Jojo unamsikia mdogo wako anachokiongea?
Yaani mimi ndo simuelewi kabisa. Naona ananichanganya tu. Kwanza nikifikiria ile tipoti mpaka limefika tumboni. Sehemu ambazo zimepita, yani hapa chini hapa limepitishwa ile tipoti. Nachoka.
Kwa hiyo wewe, sisi tunakaa humu ndani, mimi mtafutaji naleta riziki hapa, nimetafuta robo tatu na maanisha sisi tupo watatu, kila mtu afe na robo yake. Umechukua zetu nusu, umeenda kugawa, umetuachia robo yako. Hatimaye tumejilambalamba hapa, kunenepa kuna Mungu, si ndivyo? Wewe umeenda kufurahisha makulubembe yako uliyozoea huko. Unategemea hapa Baruti, Baruti ndo tunahangaika naye kutafuta riziki. Wewe una akili timamu Salma wewe? Nakuuliza, wewe mbona una haya wewe? Una akili nyeusi, rangi nyeupe, fisadi wewe. Wewe mtoto mbona una tamaa hivi na wanaume wewe? Una nini wewe?
Basi Kaima, naomba unisamehe.
Nikusamee kwa uchafu uliofanya?
Haya ulivyokosa aibu sasa. Umetoka huko na otipoti lako unaenda kuwalisha mafisadi wako, umerudi hapa pakechu pakechu, otipoti umelichukua, umelipitisha ndani ya kijolo, umeliweka tumboni. Wewe tumbo lilivyotoka nje, maziwa yamekulala, jasho la mjamzito kweli unaenda kutulisha sisi? Wewe unaenda kutulisha ngozi? Naomba uchukue ile otipoti kuonyesha na maji ya moto kabla sija hapo kule chumbani kwenu. Usiku mkawa mnamalizia haja zenu. Pumbavu nini wewe?
Ingawa wewe ni kiziwi, lakini nasisitiza tena, Joe hakupendi, ila anataka kukuoa wewe kwa ajili ya kunikomesha mimi, lakini hamaanishi ndoa kama unavyozungumzia wewe na shangazi yako.
Baba, wewe ni muongo. Na wivu wako wa kijinga ndio unasababisha hutaki ndoa ifungwe. Si useme ukweli?
Inawezekana tukaongea mpaka asubuhi, lakini usinielewe. Ila Joe bila kuogopa alinitamkia kuwa hakupendi, anataka kukuchezea tu.
Na kujua wewe ni mwanasiasa. Unaweza ukaupaka rangi uzuri ukawa mbaya. Lakini mbona hakuna mabaya yote ambayo Joe amefanya? Mpaka useme anaongoza harakati za kukuchafua.
Yanayoendelea huwezi kuyaona kwa macho yako mawili, ila hapa nilipo naamini Joe ananitafuta kwa mambo mabaya.
Ina maana wale vijana watatu waliokamatwa na Joe ni vijana wako?
Niwajulie wapi mimi?
Si ndio amewakamata Joe kama wezi wa kijiji? Na ndio alikuja nao hapa kukuulizia ili uwaone. Sasa utasemaje na malengo mabaya?
Huwezi kunielewa hiki ninachokizungumza, lakini huu usiku unajua nini ninachokizungumzia.
Nani?
Joe,
Vipi? Mbona leo nyumbani usiku?
nina shida na mwenyekiti. Leo sijamwona kutwa nzima ofisini.
Kuna matatizo yote Joe?
Hapana, hakuna matatizo, lakini nilipata ujumbe wake kutoka kwa wengi na mzalendo. Nasikia ananitafuta. Sasa nikimpigia simu yangu hapokei na wala ofisini haonekani. Sasa nikasema labda nikija muda huu nyumbani kwake naweza nikamkuta.
Baba toka alivyoondoka nyumbani asubuhi hajarudi.
Ina maana wewe toka asubuhi mpaka usiku uko peke yako, hauogopi?
Siwezi kuogopa. Hapa kwetu nimepazoea.
Hujanimisi?
Nimekumisi.
Hakika kijiji kinatakiwa kijivunie uwepo wako, maana wewe ni mrembo sana. Kukusogelea karibu kumebadili mtindo wa mapigo yangu ya moyo. Naomba unipe kila kitu ambacho moyo wangu unapenda.
Joe, nikipata muda nitakuja.
Kwa nini kila siku uje nyumbani wakati mapenzi yananogeshwa na michoro tofauti tofauti ya vyumba?
Joe, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nakuwa sipo comfortable.
Mzee Zuberi si bado hajarudi? Lakini
Hapana Joe, kesho nitawahi kuja.
sawa, haina shida. Lakini muda wote akija Mzee Zuberi, mwambie kukikucha ni mwaka mpya.
Kivipi?
Wewe mwambie tu hivyo.
Mimi ninayekuhangaikia sio chizi, ila hofu yangu mimi ni hiyo hali yako. Unajua kabisa mimi sio wa kukaa chini na kuanza kupika, ila nafanya hayo yote kwa sababu ya hayo maradhi yako. Sasa nisikilize kwa makini mzee wangu. Mambo ya kutoroka nyumbani kama ulivyofanya jana yakikukuta huko, mimi sihusiki.
Ha? Jamani, mgonjwa akienda kutembea si ndio unatakiwa ushukuru Mungu anaelekea kupona. Kwa hiyo unataka muda wote mimi nikae ndani kama utumbo eh? Niwe nimelala. Nia yako nataka nife au?
Tatizo lako wewe muda wote unaona ni wa masihara, ila nikwambie ukweli, jana umezingua. Na kama fikra zako ni kulipiza au majeraha yako, mzee wangu, angalia kisije kikakukuta kifo.
Mjomba, hii kesi ni ngumu sana. Tena wala amecheza na mtu mbadi. Habari zangu zimetapakaa kijiji kizima, kila kona ninayopita watu wananipa pole. Unaweza ukasema labda Michael Jackson kachomwa kisu. Kumbe ni mimi mjomba wako Kijiko, mtembezi matelefoni, mtu wa fashion, asali ya warembo. Kwa hiyo nasubiri niwafungulie mashtaka kwa kosa la shambulio la mauaji.
Hayo ni maamuzi yako mzee wangu. Jukumu langu mimi ni kukupa tahadhari tu. Siku nyingine likitokea jambo la kizembe kama hili, ujue kabisa mimi sihusiki kwa njia yoyote.
Baba, vipi mbona unapiga makelele?
Kwani saizi saa ngapi?
Saa 2 asubuhi.
Na simu yangu iko wapi?
Sijui.
Mbona je amenitafuta sana
Sijui, labda ujaribu kumpigia.
na nimemotea vibaya sana. Hebu niandalie maji ya kuoga ili nijiandae niende kazini.
Sawa.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole,
Jo, naomba unisamehe kaka. Hii kesi unaonipa ni kubwa sana. Mimi nimuue mzee Mbonde kanikosea nini? Eh? Na huyo aliyekupa hizi taarifa ni mchonganishi sana kaka.
Ingawa nitaivua hiyo ngozi yako kwa maji moto, lakini njia pekee itakayokufanya uweze kuhema kwa shida ni kuniambia ukweli. Mlipewa oda ya kumuua mzee Mbonde kwa sababu gani?
Kaka, niseme nini mimi ili uniamini eh? Mimi sijamuua mzee Mbonde, mimi sijamuua. Na mzee Mbonde alikuwa ni kama baba yetu kwenye chama. Ni nani aliyekuuzia hizo stori kaka? Eh? Watu ni waongo sana kaka kwenye dunia.
Kuna muda inahitajika ukilikosa ili upunguziwe adhabu na sio kujitetea. Ukinitazama usoni unaona ucheshi? Au kwa sababu nakuuliza kistaarabu ndo unaona mimi mstaarabu? Naposema kwa nini umemuua mzee Mbonde, Moyo wangu unachanika kwa maumivu, kwa sababu kifo cha mzee Mbonde akijaniacha na huzuni tu, bali kimenitia uchizi. Mimi ni chizi shehe. Hujashtuka kama mimi ni kichaa? Hizi ndevu na kutoripoti kazini sio utamaduni wa kazi yangu, ila kwa sababu nimechanganyikiwa. Okay, sasa iko hivi. Wewe na mbuzi mmepewa oda ya kumua mzee Mbonde kwa kutumwa na nani? Na Zuberi. Na bado haikutosha, mkamchafua kwamba anataka kutembea na Doli. Hivyo wewe ufahamu kama huyo Doli na babake wanalala chumba kimoja na wanashiriki tendo la ndoa?
Yesu Kristo. Mimi hayo siyajui kaka, mimi siyajui kabisa hayo.
Ila unachofahamu wewe ni kudhulumu nafsi za watu. Sasa nafsi ya mzee Mbonde itaondoka na wengi babu. Kama ulishiriki dhambi kwenye ardhi ya Sodoma huwezi kuwa salama babu. Naanza na wewe kisha namalizana na mwenyekiti. Na ndio itakuwa tiketi ya mimi kwenda kituoni nikakutane na huyo mbuzi.
Kaka, usinimwagie maji ya moto. Mimi na familia na inanitegemea sana. Na nitasema ukweli kaka yangu, please nakuomba. Nasema ukweli.
Happy New Year.
Kaka. Kaka! Usimwagie maji ya moto.
Kama haujafa una